Katika viwanja hivi vya Hindu Mandal hapa Kilimanjaro, na mchezo uliotamatika uliokuwa fainali ni kati ya APR kutoka kule nchini Rwanda pamoja na Rukinzo ya kutoka kule Burundi. Michuano tumeona imeweza kufana na mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo, siku ya fainali alikuwa ni mbunge wa hapa Moshi mjini anaitwa Priscus Tarimo. Niko naye hapa, nitaweza kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana na vipi anaweza kusapoti michezo yetu hasa katika jimbo lake ili la Moshi. Mbunge, habari yako?
Salama salama.
Tumeona umeweza kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kusapoti michezo na tumeona imefana lengo kwa mkoa wa Kilimanjaro, hususan katika jimbo lako la Moshi. Ni njia gani mmeziweka kwa ajili ya kuendeleza michezo hasa kwa vijana, kwa sababu tunaona michezo sasa hivi imekuwa ikitoa ajira kwa watu wengi zaidi?
Tumewekeza sana kwenye michezo na tumewekeza fedha za ndani, sio fedha za serikali kuu. Tumetumia shilingi milioni 650 kuhakikisha tunapata uwanja wetu wenyewe. Michezo mingi ilikuwa inafanyika kwenye uwanja wa ushirika ambao ni mali ya chuo cha ushirika Moshi, na kama michezo hii unaona imefanyika hapa Shree Hindu Mandal ambayo pia ni uwanja wa taasisi. Tumetumia milioni 600 kuanzia 2020 baada ya kuchaguliwa, na ilikuwa ahadi yetu. Tumeshakamilisha pitch ya uwanja wa mpira wa miguu football katika uwanja wa Majengo, na sasa tunafuata stage ya pili kutengeneza eneo la netball, volleyball na basketball pale pale. Lakini sasa hivi tumetengeneza majukwaa, vyumba vya kubadilishia nguo kwa timu mbili, chumba cha marefari na vyoo, ndio hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo tunategemea mwakani michezo kama ikija itakuwa kwenye uwanja ambao ni mali ya manispaa ya Moshi. Lakini pia Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Moshi alianzisha mashindano kwenye kata yake yanaitwa Zuberi Cup ya mpira wa miguu. Nimekuwa ni mtoaji zawadi kwa washindi watatu tangu yameanzishwa mpaka leo ili kuhakikisha tunakuza michezo katika manispaa yetu. Lakini pia tumepeleka fedha za halmashauri kutengeneza uwanja wa basketball kwenye shule ya Moshi Technical School ambayo ni shule ya sekondari ya boarding iliyoko manispaa ya Moshi. Kwa hiyo tunapambana ili miundombinu ikae sawa. Sisi tunaamini michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni uchumi. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha pamoja na mambo mengine yote michezo inaendelea kukua.
Okay, tumeona mchezo wa volleyball umekuwa kama ni michezo, baadhi ya michezo ambayo imekuwa nyuma nyuma sana hasa katika wilaya hii hapa ya Kilimanjaro hapa mjini hapa Moshi, namaanisha Moshi. Nyie kama viongozi hasa na ambao mmesema mtajitolea kufadhili michezo ili tuweze kufika vijana waweze kujipatia ajira. Wewe utaisaidiaje volleyball hasa katika hii nani ya jimbo lako la Moshi mjini?
Labda nikuelezee, volleyball ndio imerudi nyumbani. Kulikuwa na michezo ya Bonite ya volleyball ya kimataifa pia ilikuwa inafanyika hapa. Bonito Bottlers walisimamisha ufadhili, michezo ile ikawa haiji. Lakini kwa chama cha volleyball taifa VATA pamoja na Vaki kuleta TAVA pamoja na Vaki kuleta mashindano hapa, nimehakikisha nitasimama mwenyewe kuhakikisha tunapata ufadhili wa mashindano haya mwaka kesho na mwaka 2025 ili iwe ndio kichocheo cha kuyarudisha mashindano haya nyumbani ambapo ni Kilimanjaro, Moshi mjini.
Okay, unawaambia nini wadau ambao unadhani kwamba wanaweza kuingia katika familia yetu ya volleyball na kufanya huu mchezo ukawa kama vile ilivyokuwa soka? Unawaambia nini?
Ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa rai haswa kwa sekta binafsi, lakini kwa mashirika ya serikali ambayo yanathamini michezo kuhakikisha sasa wanawekeza nguvu kwenye michezo mingine na sio mpira wa miguu peke yake. Mchezo kama volleyball ni mchezo ambao una washabiki wengi, mmeona hapa, una hisia, unaleta watu pamoja, lakini mchezo wa basketball, naomba wajitoe kwa ajili ya kudhamini michezo hii na mashindano haya ili kukuza vipaji. Nchi yetu kwa sasa inaendelea kukua na watu wanapata elimu kwa ubora sana, lakini ajira ni shida. Michezo pia ni ajira. Ninaomba wawekeze kwenye michezo kama sehemu ya ajira.
Okay, basi nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, nimekuwa na muda mzuri sana na wewe na pia nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Okay, huyu alikuwa ni mbunge wa Moshi mjini anaitwa Priscus Tarimo ambaye nimekuwa nakichagiza naye mawili matatu kuhusiana na michezo hususan volleyball katika jimbo lake ili la hapa Moshi na Tanzania kwa ujumla. Jina langu naitwa James Mapunda wa LTV kutoka viwanja hivi vya Hindu Mandal.